Yanga ni kama walienda kama giant, timu ambayo haikuwa na hofu yoyote kuhusu uwanja wa ugenini, kwa maana ya kwamba walienda wakijiamini kama ni kama hapo taifa kwamba wako free kucheza mpira wanaotaka wao, kufungua njia wanavyotaka wao, lakini wakasahau kwamba katika nchi za watu ambao tayari mpinzani aishawasoma. Na ukiangalia hivi karibuni wamecheza big match kwa maana ya Simba na Yanga, ni kwamba mpinzani alitumia muda mwingi zaidi kuwasoma madhaifu yao, ni wapi wana mapungufu ambao wanaweza wakayatumia na yamewapa positive results. Ukiangalia magoli yote matatu ambayo wamefunga, kuna muda mstari wa ulinzi unakuta wote wamekaa katika mstari mmoja ambao hakuna anaenda kutia pressure kwa mpinzani. Mtu anachagua afunge, apige engo gani afunge, kitu ambacho ni kibaya kuanzia defensive line, kwa maana walinzi wakati wanaowalinda mabeki, kwa maana ya viungo wakabaji mpaka kwa walinzi wenyewe, hapakuwa na mtu yote ambaye anatia pressure kwa mfungaji mpaka mfungaji anapata nafasi ya kuchagua engo afunge wapi. Kwa hiyo ni moja ya makosa ambayo yamewagharimu wana Yanga, japo kwa sababu ni ugenini, hatua ya makundi. Kitu kizuri ni kwamba kila mmoja akiutumia vizuri uwanja wa nyumbani una nafasi kubwa ya kufuzu. Tayari Belouizdad washatumia uwanja wa kwao na wao watakuja kwa Mkapa. Ni wakati sawa Mwalimu Gamondi kuzichanga karata zake na kuamua kwamba aje amue vipi matokeo katika kuhakikisha timu inafuzu kwenda hatua inayofuata. But all in all, issue ya Yanga kupossess mpira ni kitu cha kawaida, yani it's not an issue kwa msimu huu Yanga, haijalishi ni ugenini au ni nyumbani. Issue ya kupossess mpira imekuwa ni utamaduni wao, lakini sasa tunachoangalia ni positive results, ile end product baada ya nyinyi kupossess mpira, end product yenu ni nini? Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho watu wengi wanafikiria, sababu mwisho wa siku kama mechi imemalizika umefungwa, hakuna mtu ambaye ataangalia wewe umepossess vipi mpira, unaangalia matokeo, umefunga goli ngapi, umechukua goli ngapi. Kwa hiyo ndio kilichokuwepo, lakini kuna wachezaji ambao wamejitahidi kuperform katika hali ya juu, kwa maana ya kina Pacome Zouzoua, mlinzi Ibrahim Bacca, super defender kabisa, kaokoa mipira mingi ambayo ilikuwa tayari kuna makosa kuanzia kwenye safu ya viungo ya ulinzi, kwa maana ya defensive midfield. Kuna muda ni kama walikuwa wanatamani zaidi kushambulia kuliko kuzuia, wakawa wanajikuta wanaacha magepu, mashimo ambayo wapinzani walikuwa wanatumia, inakuwa inamlazimu sasa Ibrahim Bacca atumie wakati mwingine hata tackling kuokoa mpira, kwa maana ya slide tackle. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo tayari vishatokea, ni kuyaacha kama huko ilikotokea na kuamua kujiandaa kivingine zaidi ili kuja kufanya kitu kilicho bora zaidi katika mchezo wa marejeano au michezo mingine inayofuata. Nadhani baada ya mechi anaweza kama wanakutana na Medeama kama sio Mwarabu. Kwa hiyo sasa ni swala la Mwalimu Gamondi kujua akosea wapi na kujipanga ili ajue namna gani ya kuja ku revenge, kwa sababu siku zote wanamwambia kisasi ni haki. Kama wao wamekufunga kwao na una uwanja mpana wa kuja kusawazisha makosa nyumbani.